Nafikiri zahanati yetu imeshindwa kukamilika kwa wakati kwa sababu ya wanaoshughulikia masuala ya manunuzi wanakwenda taratibu mpaka imefikia hatua kwamba fundi ameondoka na wafanyakazi wake. Sasa vifaa vimekuja, nadhani ndio atarejea. Kwa hiyo huu ni upande wa manunuzi umesababisha kazi ikachelewa.
Tuna changamoto ngumu, tunabeba mimba, tunatembea umbali mrefu sana, tunatoka hapa kwenda Mawenzi au kwenda Pasua au kwenda St. Joseph na gharama ni kubwa. Kwa hiyo ndio changamoto tunazokutana nazo hapa kwa Tito.
Hizo ndo wao wanatembea kwa miguu. Hao ndo wanatembea kwa miguu. Lakini sisi tunaenda hospitali hizi KCMC, tunaenda hospitalini kwako pale hospitali ya wilaya, we don't care. Ninyi mwanze kutekeleza kuleta matofali hapa mwezi wa 4 tarehe 1 hii. Kwa nini?
Mkuu, mimi kwa upande wangu nasema kwa uhalisia kwanza, vile vikao vya kukamilisha huu mchakato vimefanyika mwezi wa kwanza, vikao ambavyo ni vya waheshimiwa madiwani ndio wamepitisha kitu kiaenda pale kikapitishwa, kama sio mwezi wa kwanza wa pili.
Ni mwezi wa kwanza.
Baadaye
Yaani silika mwezi wa kwanza ndio.
Nini finance committee kwa mwezi wa kwanza?
Ndio. Ndio.
Aha. We don't care, ndo maana pesa zitaletwa za serikali mwezi wa 8. Mwaka wa huu, mwaka wa fedha unafungwa. Na wewe mkurugenzi unajua mwaka wa fedha unafungwa tarehe 30 mwezi wa 6. Na sasa ni mwezi wa 4 tarehe 1. Ndo mmeleta tofali hapa. Lakini trend hiyo ya procurement nimeiona kwako hospitali ya wilaya pale. Ni paka mimi niseme. Ni paka mimi nitoe amri ndio wewe ukimbie. Nimeiona Longoi, paka mimi nitoe amri ndio wewe ukimbizane nayo. Kuna maamuzi mnafanya wenyewe kwenye vikao hamyatekelezi na kuyaheshimu. Inawezekanaje fedha zinaleta mwezi wa 8, mwezi wa 8, fedha za serikali, fedha za umma, sio zako wewe Wambura. Sio za kwako wewe mkurugenzi, ni fedha za serikali. Na hizi fedha zimeletwa ili kwa maana yake maelekezo ya Mheshimiwa Rais zisaidie watu hao wa kawaida kabisa wa huku chini. 30 million mnayo kwenye account 6 months, mnarushana danadana. Na Rais Magufuli amelizileta pesa ziwasaidie watu wa kawaida hawa. You don't care, nyie hamjali. Nataka ni in 14 days ili jengo liwe limekwisha. Mfanye mnavyoweza ili jengo liwe limekwisha. Mna pesa kwenye account. Wacheni nonsense bana. Usidi. Kamati huyu TAKUKURU. Mwanze naye kesho, wewe mkurugenzi, kuanzia kesho. Kuanzia kesho mtafuteni mtu mwingine wa procurement. Na huyu mchukue hatua msimamishe huyu. Ili mkamate mpeleke TAKUKURU mwanze naye kesho.
Usikimbie Wambura, usikimbie.
Tunaenda kwenye gari.
Inasemekana kwamba ujenzi huu umesimama kwa muda mrefu na ni kwa sababu ya watu wa manunuzi. Hivi unataka kutuambiaje kwamba maamuzi aliyofanya mkuu wa wilaya juu ya mtu wa manunuzi ni sahihi?
Ni kweli kabisa. Haya matendo yameanza hata kwa mfano ukiangalia kwenye kituo cha afya. Kwenye kituo cha afya huu jamaa wa manunuzi amekuwa anachelewesha pesa muda mrefu mno. Kazi mafundi wanakaa pale hawana kazi. Mimi niko kwenye kamati ya ujenzi pale, tumeshalalamika sana. Unakuta vifaa hakuna, fedha zipo. Sasa maamuzi aliyochukua mimi naona ni sahihi kabisa.
Endelea kufuatilia Bazo TV, tutaendelea kukujuza zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.